Wanadada wawili ambao walisumbua sana mwaka jana, walifanya vizuri sana, na pia hawa ni wanadada ambao kiukweli wametoka mbali sana. Nazungumzia urafiki wao una miaka mingi sana, japo wamepitia milima na mabonde, na pia tunajua kabisa kwamba wanakwambia Waswahili kwamba wagomba nao ndio wapata nao. Sasa hii nimetoa katika akaunti ya Gigy Money. Huyu ni mwanadada ambaye asiye na shughuli ndogo, na ambapo tunajua kabisa kwamba ana matukio mengi sana, na yeye mwenyewe anajiita kwamba Kiki ni Gigi, au sio? Kiki ni Gigi. Sasa ni kwamba Gigy Money OG, au sio? Au Gigy Money ni kwamba madam huyu sasa ameweza kusema kwamba leo hii kwamba ni Mrs. Creator mwezi wa mahaba huu, manake tunajua leo tunapoelekea katika kilele cha mahaba au sio, Valentine Day, ni kwamba amekuja kushare nasi story, au sio, kwamba huu ni mwezi wa mahaba, au sio, na kaka emoji ya love ya upendo pale. Hii ikimaanisha kabisa kwamba yuko fine na kila mtu na ni mwezi wa upendo. Kwa hiyo inabidi tuonyeshane upendo kwa watu tofauti waliotuzunguka na vitu kama hivyo. Sasa kama unavyojua kabisa kwamba Amber Lulu ambaye nilikuwa namzungumzia pamoja na Gigy Money, yeye pamoja na Gigy Money walikuwa na bifu kubwa sana, na bifu hilo inasemekana kwamba Amber Lulu alikuwa amemuibia bwana Gigy Money na vitu kama hivyo, na mambo yakawa mengi sana, na akaja kuungana Gigy Money akaja kuungana na Mashalovu, wakawa wanampelekea madongo ya kufa mtu Amber Lulu, lakini Amber Lulu bahati nzuri ilikuwa hayajibu na mambo yalikuwa yanaenda fine tu. Sasa baada ya miezi kadhaa kupita, tukaona urafiki wa Gigy Money pamoja na Amber Lulu ulikuwa kama unaelekea kufifia fulani hivi, na ni kitu ambacho kiukweli kilionekana kabisa kwamba Gigy Money na Amber Lulu ni watu ambao hawatakuja hata siku moja kuja kupatana kabisa, kwa sababu kutokana na urafiki wao wametoka mbali sana, na pia walikuwa wanapendana sana, na pia tunaona hata katika baadhi ya ngoma ni kama staili zao za kuimba wanafanana hivi, wanafanana sana. Sasa pale Amber Lulu Gigy Money akiwepo, basi Amber Lulu utamkuta. Na Gigy Money baada ya kuweka posti hiyo, na ni posti yake ambayo ameweza kuiweka leo ikiwa ni tarehe 11. Sasa baada ya kusema hivi ni kwamba Amber Lulu akaja kucomment pale na kutoa shout out zake kwa Gigy Money na kusema kwamba inaitwa Iga Ufe, au sio? Yani inaitwa Iga Ufe. Yani kwa jinsi ambavyo amepiga picha na muonekano wa Gigy Money anasema Iga Ufe, au sio? Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kuja kucomment na katika page ya Gigy Money, maana yake ni kwamba yeye anamwadmire sana Gigy Money rafiki yake, lakini pia inawezekana wakawa wametengeneza kiki na watu tukajua kabisa kwamba ni wanagombana vitu kama hivi, lakini najua behind the scene kwamba ni washikaji ambao wanapiga story, na hii inaashiria kabisa kwamba Gigy Money hana noma sana na Amber Lulu, na pia Amber Lulu naye pia hana noma na Gigy Money. Sasa baada ya kuandika hivyo Amber Lulu na story inaendelea ni kwamba Gigy Money akaja akacheka, au sio? Inamaanisha kwamba kuna vitu vingine ambavyo Gigy Money inawezekana labda anacheka, labda anamaanisha, lakini ni kwamba kikweli ni kwamba Gigy Money inasemekana kwamba aliweza kumfungia vioo mwenzake Amber Lulu, au sio, kwamba alikuwa hampi airtime na vitu kama hivyo, na akawa kama amemnunia fulani hivi. Sasa ni kwamba kumbe bwana mambo yanaendelea kama kawaida, chini ya kapeti mambo yanazidi kuwa mengi, na tunaona kabisa kwamba msimu wa mahaba na inaonekana ni kama wameshapatana, na ule ugomvi ambao ulikuwepo ambao wengi tulikuwa tunafahamu kabisa kwamba Gigy Money pamoja na Amber Lulu kwamba wameshaachana labda vitu kama hivyo, na wamegombana kisa wanajua wenyewe sababu ambazo walikuwa wanagombana, lakini tukaona tu from nowhere wakaanza kuvujishana siri, na nisingependa kuziongelea, lakini wanafahamu kabisa kwamba Mashalovi pamoja na Gigy Money walikuwa wanamuongelea vibaya sana Amber Lulu na kusema kwamba analala kwenye chumba kidogo na vitu kama hivyo, jina kubwa lakini hana pesa na vitu kama hivyo. Lakini kikweli Msimu wa mahaba, msimu wa Valentine, kama unavyojua kabisa kwamba ni msimu wa wapendanao, au sio? Mapenzi sio mpaka uwe na boyfriend au girlfriend, lakini pia hata urafiki tu kuonyeshana upendo. Basi ni kwamba wameweza kuonyeshana upendo na kuweza kusifiana hapa na pale na kusapotiana pia.
Na tunaona kama Gigy Money ameweza kuposti kitu na Amber Lulu amekuja kurespond katika page ya mwenzake, basi hii inamaanisha kwamba bado anapendana, na ingekuwa labda sio hivyo basi asingeweza kucomment chochote, kwa sababu tunajua kwa ugomvi ambao uko serious mtu huwezi kucomment chochote. Kwa hiyo hii ni story ambayo nimeweza kuipata leo. Kwa hiyo wewe kama shabiki, lakini pia kama ni mfuatiliaji habari za wasanii, una lipi la kuongezea hapa kuhusiana na ule ugomvi ambao unaofahamu kati ya Gigy Money pamoja na Amber Lulu? Je, unahisi kwamba ugomvi utakuwa umeisha au itakuwa tu ni unafiki wa hapa na pale? Kwa sababu tunajua mtu anaweza kawa anakusifia au kuongea chochote lakini kwenye moyo wake anafahamu kitu ambacho kinaendelea. Lakini kwa hiki kitu ambacho nimekuwekea hapa, na imani kabisa kwamba inaonekana kabisa kwamba wamefikia mwafaka na wanazungumza kama zamani. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba wakawa pamoja kama kipindi hicho. Na unajua kabisa sasa hivi mwanadada Gigy Money sasa hivi hajihusishi kabisa na mambo ya sanaa kutokana na kusababisha kuharibu maudhui ambayo yalikuwepo na ameweza kufungiwa. Kwa hiyo ni kutokana na ubunifu ambao wanataka kuonyesha, lakini mwisho wa siku ndio hivyo lungu likampitia. Kwa hiyo kama miezi 6 hivi atakuja kurudi tena. Kwa hiyo sina mengi sana, dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment.